Hii ni simulizi ya kaburi la Zena. Zena ni msichana wa miaka 18. Alifanikiwa kusoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha saba huko kijijini kwao Kwemsala. Lakini Zena tatizo lake kubwa lilokuwa likimsibu ni katika mahusiano yake. Alifanikiwa kwenda huko mjini Dar es Salaam katika hali ya kutafuta maisha. Akafanikiwa kukutana na kijana kwa jina la Michael. Michael ni kijana mzuri sana na alikuwa kijana wa kumchapa kazi. Zena alitokea kuvutiwa sana na Michael, lakini Michael hakuwa akimpenda Zena. Yeye alichokuwa anataka ni kutimiza tu lengo lake. Lakini Zena alimpenda sana Michael na kumchukua kama vile mwanaume wa maisha yake. Siku moja Michael katika hali ya utafutaji alikutana na vijana wenzake. Vijana wenzake walifanikiwa kumshawishi Michael kwa kila hali na mali, lakini hawakufanikiwa kwa sababu Michael alisimama katika msimamo wake. Lakini siku moja vijana wenzake walivyojaribu kupambana naye Michael kiundani zaidi na kuweza kumshawishi zaidi, hivyo Michael alikuwa hana budi kuweza kufuata kile ambacho wenzake wanamshawishi, kwa sababu wenzake walikuwa ni matajiri, ni watu wenye pesa nyingi pamoja na magari na nyumba ya kifahari. Lakini Michael akijicheki maisha yake ni duni, maisha ya kimaskini, kula kwenyewe kwa shida na kulala alikuwa akilala kwa mjomba wake. Hivyo alifuata kile ambacho wenzake walichokuwa wakimshauri na kutaka kuwa na mali nyingi pamoja na utajiri wa nyumba na magari. Kwa hiyo wenzake walimchukua na kumpeleka huko kwa mganga ambako wao ndo walipata huo utajiri. Na mganga alimpatia Michael masharti ya kuweza kufanya kwamba ili kuweza kupata utajiri huu unaotaka sharti ni moja, na sharti hilo ni kuweza kumtoa yule mtu umpendaye. Kwa sababu Michael alikuwa akiweza kuishi kikaribu sana na Zena, hivyo mganga akataka Michael aweze kumtoa Zena. Na kwa sababu Michael hakuwa anampenda Zena kiundani zaidi, kwa hiyo alikuwa tayari kufanya hilo. Kwa hiyo mganga alimpatia mshale na kumwambia Michael, pita katika njia hii na kivuli utakachokuta basi unaweza ukakichoma. Michael alifuata hivyo ambavyo mganga alimwambia, na alipita huko na kukutana na kivuli kama alivyoelekezwa, na akakichoma kile kivuli. Basi Michael alirudi kwa mganga na mganga alimwambia, umefanikiwa lile ambalo nimetaka wewe ulifanye. Unaweza kwenda nyumbani kisha na kurejea kunipa marejesho utakayoyakuta huko. Michael alivyorudi nyumbani alipata simu kutoka kwa ndugu wa karibu wa Zena ambaye alimpigia akiwa analia, Michael, Michael, Zena anajisikia vibaya, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo Michael alikimbia na kutaka kwenda kujua ni kitu gani Zena kimemkuta. Alivyofika kule alikuta Zena analalamika tumbo kisha na kufariki katika mikono yake. Hivyo Michael alirudi tena kwa mganga. Alivyofika kwa mganga, mganga alimpa masharti Michael. Akamwambia Michael, hiyo maiti ichukue na uweze kuizika katika chumba chako, moja ya vyumba ambavyo wewe unakaa, na hicho chumba asiingie mtu. Hivyo Michael alirudi kule na kutaka kuichukua maiti, lakini ilishindikana kwa sababu watu walikuwa wamejaa wengi. Alirudi tena kwa mganga, akamweleza mganga, siwezi kuichukua ile maiti kwa sababu familia yake na watu wengi wako pale wanailinda ile maiti. Mganga alimpatia Michael dawa na kumwambia Michael, hii dawa kaipulizie katika chumba cha maiti, alafu nyingine kaipulizie katika chumba ambacho unataka hiyo maiti ikae. Hivyo Michael alifanya kama alivyoagiziwa na mganga, na alivyofika katika chumba cha maiti alipulizia, na nyingine alienda kulipulizia katika chumba ambacho alitaka hiyo maiti iweze kukaa. Na kweli alifanikiwa na maiti ile ikarudi. Michael alipewa masharti na mganga yule kwamba nitakupatia utajiri wa jumba na magari na kila kitu unachokitaka, lakini ukishafanikiwa hivyo, masharti yangu ni kile chumba usiweze kukifungua. Kile chumba kitakuwa na kila kitu utakachokihitaji. Ukiingia mule ndani na kuliomba ile kaburi la Zena, unaweza kufanikiwa kupata kile unachokihitaji. Michael alifurahi sana, na muda si punde Michael alifanikiwa kupata utajiri. Alikuwa kijana ambaye mwenye pesa nyingi pamoja na magari na majumba mengi ya kifahari.
Kila mahali utakapopita habari za Michael lazima uzisikie kwa utajiri wa haraka haraka aliyoupata. Michael alipata utajiri ambao kwamba kila mtu wa karibu wa Michael alishtushwa na utajiri wa Michael. Kweli familia ya Zena wakachukua kivuli kile na kwenda kukizika nyumbani kwao kijijini kwao huko Kwemsala. Lakini Michael ilikuwa ni siri yake yeye mwenyewe pamoja na rafiki zake aliyowashauri. Michael aliishi maisha ya luxury sana. Maisha aliyoishi Michael ni maisha ambayo kila mtu alitamani kuwa na maisha kama ya Michael. Michael alikuwa na magari ya kila design, kila siku alikuwa akitoka na gari jipya. Lakini familia ya kina Zena ilikuwa kila siku ni kilio. Hivyo hivyo Michael akaendelea kuishi maisha ya starehe sana ambayo kwamba kila mtu alitamani maisha yale. Siku moja moja ya ndugu yake ya Michael alitoka huko kwao kijijini na kuja mjini kukaa kwa kaka yake. Lakini alivyokuja alimpa masharti ya kufanya kwamba ishi unavyoishi, kaa unapokaa, lakini chumba hiki sitaki ukifungue. Kama tunavyoelewa kile chumba ilikuwa imefichwa maiti ya Zena. Na ndugu yake alikaa maisha ya luxury sana, maisha ya kula bata kama alivyokuwa akifanya kaka yake Michael. Siku moja yule kijana ambaye kwa jina ni Idrisa aliishi naye sana pale ndani. Siku moja alisikia kelele zikipiga katika nyumba ile. Akajiuliza, hizi ni kelele za kitu gani? Alijaribu kufuatilia lakini hakuzijua ni kelele za aina gani. Lakini Michael yeye alivyorudi alizungumziwa na mdogo wake kwamba kaka, nasikia habari kelele humu ndani. Michael alimwambia, achana nazo mdogo wangu, hizo ni nyumba za jirani wanaendelea kupiga kelele, lakini wewe usifuatilie, fuata kile ambacho kimekuleta. Michael alijaribu kumzuga mdogo wake kwa staili hiyo, lakini mdogo wake naye alivumilia hali hiyo ikamshinda. Siku moja alimuaga kaka yake anakwenda kijijini kuwaona wazazi wake baba na mama. Michael alimwambia, mbona ni haraka sana mdogo wangu, tulia tulia kwanza. Lakini yeye alikataa, alisema hata koja niende nikawasalimie wazazi nyumbani. Michael akawa hana la kusema, akabidi ampe ruksa, akamwambia sawa nenda, lakini utakapofika nisalimie sana baba na mama pamoja na mdogo wetu Salma. Hivyo Idrisa alifurahi sana kwa kaka yake kumpatia ruksa. Michael alitoa ruksa hiyo pamoja na kiasi cha pesa ambacho alitotakiwa akawachie wazazi waendelee nao kuburudika na maisha. Michael hakuwa mnyonge, alimsindikiza mdogo wake mpaka stendi Ubungo na kumpakiza gari na kumwaga akiwa ndani ya gari. Hatimaye Michael akapanda gari lake na kurudi nyumbani. Alivyofika nyumbani alifungua kile chumba ambacho siri ya mule yeye peke yake ndo alikuwa anaijua. Alilaumu sana ile maiti, kwa nini unaniaibisha? Kwa nini unapiga kelele? Kwa nini unapiga kelele mpaka mdogo wangu anashindwa kukaa hapa? Ni kitu gani unataka? Michael alilalamika sana kwa sababu hali ile kila mtu alishindwa kukaa katika nyumba ile. Michael alifunga mlango na kutoka na kujiandaa vizuri na kwenda sehemu za ukumbi wa starehe. Alikumbana na wenzake waliokuwa wakimshauri mambo hayo. Hatimaye yake Michael alipata kila ambacho anakitaka, wanawake wazuri pamoja na magari mazuri. Kila gari atakaloliona Michael kulinunua kwake ni kitu cha kawaida. Hivyo Michael alifanya starehe zote, mwisho akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani alichukua chakula na kuweza kupeleka mzimu ule wa Zena ndani. Mzimu ule ukala na mwisho wa siku akafunga kile chumba na kutoka zake nje kuingia chumbani kupumzika. Siku moja Michael hali ya pale ndani ilimshinda kwa sababu alikuwa akiishi yeye peke yake. Kwa hiyo akatamani kutafuta mfanyakazi ili aweze kufanya kazi za pale ndani, ikiwezekana na mfanyakazi mwingine wa kuweza kushughulika na masuala ya getini. Kwa hiyo alipiga simu kijijini kwao kule na kuwaeleza hadha inayowakumba. Idrisa aliwaeleza familia yake kule nyumbani, kule kwa kaka Michael hapafai. Kaka Michael sijui nyumba yake ina vitu gani. Kilala usiku nasikia kelele, mara nisikie mtu anapiga kelele anaita msaada na ni sauti ya mwanamke. Wazazi wake walimpuuzia Idrisa na kumwambia, lo Idrisa, we ni muongo, umekaa mjini umekula starehe zote, leo unakuja kutudanganya ili na sisi tusiende kwa Michael kufurahia maisha. Mtoto wetu Michael amepambana mpaka amekuwa na maisha mazuri, nasi tunataka kwenda kufurahia maisha yale ambayo Michael anaishi. Idrisa alijaribu kuwaeleza wazazi wake, lakini wazazi walishindwa kuelewa kile Ambacho Idrisa anakizungumza. Michael alivyopiga simu, wazazi walifurahi sana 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 kwa Michael kupiga simu. Wakamuuliza, mtoto wetu Michael mpendwa, ni kitu gani unataka? Michael aliwaambia, wazazi wangu, nataka mfanyakazi wa ndani pamoja na mfanyakazi wa getini, ili nikiwa narudi katika mihangaiko yangu waweze kunifungulia geti na chakula nikikuta kiwe tayari kimeshaandaliwa. Mzazi alimwambia Michael, ninachokushauri mwanangu si kutafuta mfanyakazi, isipokuwa tafuta mdada mzuri na mrembo ili uweze kuoa. Michael alicheka sana na kumwambia mama yake, hayo mambo muda bado hujafika, cha msingi nitafutieni mfanyakazi, hayo mengine yatafuata. Mama naye alifurahi sana kusikia sauti ya mwanae Michael. Hivyo mzee naye akataka akapokea simu na kumuuliza Michael, mwanangu, una shida gani? Mbona unateseka? Michael alicheka kisha akamwambia baba, shikamoo kwanza mzee wangu. Mzee naye aliitikia, marahaba Michael mwanangu, vipi hali yako huko mjini? Michael alisema, hali yangu ni kama mnavyoisikia kwa Idrisa. Mimi naishi vizuri wazazi wangu, napata ninachokihitaji, sijui nini. Wazazi walifurahi sana kusikia hivyo. Ila baba akamwambia Michael, ukitaka furaha yangu izidi maradufu, nataka unitafutie mkwe uoe, kisha nipate wajukuu, nitafurahi sana. Michael alicheka sana. Hizo zilikuwa kama hadithi wakipigiana yeye na baba yake. Baba naye alifurahi sana kumsikia mwanae. Kisha baba akamwambia, basi endelea kuongea na mama yako. Mama akamwambia Michael, nini shida mwanangu? Akamwambia mama, shida yangu ndio kama ile niliyokueleza. Mama akamwambia Michael, nitahangaika swala lako ili niweze kulitimiza kwa wakati. Basi Michael alikata simu. Alivyomaliza tu kukata simu, akapigiwa simu na wenzake. Wakamwambia Michael, leo kuna party, uko wapi? Michael alimwambia, hiyo ndio kazi inayoniweka mjini. Kama pesa ninayo, magari ninayo, nyumba nzuri ninayo. Sina kitu kingine cha kuweza kufanya zidi ya kuweza kula starehe. Niko nyumbani najiandaa, muda si mrefu nitafika katika party hiyo. Basi Michael aliingia bafuni na kuoga kisha na kutoka kuelekea katika pati hiyo. Mama naye kijijini alihangaika huku na kule kuweza kutafuta kile Michael alichokitaka. Hatimaye alimpata mtoto wa mzee mmoja hapo kijijini, mzee huyo akifahamika kwa jina la Shemaogo. Shemaogo alikuwa na binti yake mmoja mrembo sana mzuri ambaye alikuwa akiitwa Subira. Subira alitakiwa ende akafanye kazi kwa Michael huko mjini. Basi Shemaogo alikubali kwa baraka zake zote na kumpatia mtoto wake. Mama alimpigia Michael na kumfahamisha hilo. Michael akasema, kwa sababu binti ameshapatikana, sina budi kutuma nauli ili binti kesho aweze kufika mkoani Dar es Salaam. Michael alituma nauli na binti akapakizwa kwenye gari. Subira akapokewa Dar es Salaam na Michael. Michael alimpeleka nyumbani kwake na kumuonyesha nyumba, kisha na kumpa masharti kama alivyompatia Idrisa kwamba Subira, chumba hiki naomba usishughulike nacho na chochote, usikifungue kwa sababu ni chumba ambacho nahifadhia vitu vyangu vya siri sana na muhimu, sitaki mtu aviweze kuvijua. Yeye alimficha Subira kwa hali kama hiyo. Subira alikubali na kumwambia, nimekusikia kaka, na nitafuata kile ambacho wewe umesema. Michael alimwambia, nimefurahi sana kusikia hivyo. Basi siku moja Michael alitoka na kuelekea katika matembezi yake kama kawaida yake, akamkumbusha tena Subira kwamba Subira, naomba chumba hichi usikifungue mdogo wangu. Subira akasema, usijali kaka. Michael alivyotoka, Subira alipumzika mchana ule, lakini alivyopumzika alisikia kelele nyingi zikisikika katika nyumba ile. Nisaidieni, nisaidieni jamani, napata shida mimi. Zile kelele zilikuwa ni za mdada ambaye Subira alishindwa kumwelewa ni nani. Lo, kumbe ulikuwa ni ule mzimu unapiga kelele. Je, ni kipi unafikiria ambacho kimejiri hapo? Usikose kufuatilia sehemu ya pili, Kaburi la Zena.